Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu? Kama ilivyo kawaida channel hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Aliyekaa mbele yako hapa ni mamake na Salama. Tumeona muda sio mrefu sana walikuwa pamoja yeye na kivyele wake Mama Juma. Nimeona bwana pale mnaburudika pamoja.
Tumeburudika, utafanyaje sasa, ndo ishakuwa.
Mnachekeana kijino pembe au jino kabisa?
Japo hata kama ni kiunafiki, lakini totali ishakuwa, watoto washabananga.
Vipi sasa mipango inaendaje, labda mipango mikakati ulichopanga mpaka sasa?
Mikakati kwanza ipo bado kwenye mahali. Sijakabidhiwa mzigo wangu mimi. Bado. Alafu mimi yani shughuli yangu itaenda kimako dinda kimako stamina. Maana
Mali si anataja binti?
ataje mali vipi? Ataje mali ataona huruma. Sasa akitaja msaafu ndo atakaponchosha misafu ya nini? Pale atakiwa ataje mahali ya halali ambayo ile mahali itakuja kufanya maisha kwenye kwetu. Utafanywa shughuli, sisi tuna hela. Anajua familia yetu egemea ulipe. Sasa ajishaue aseme mahali ndogo, si bwana nitaje mimi nitaona sitaona aibu. Shughuli tutaisimamia vizuri. Akataja hela nataka nini kasa kutuharibia mambo.
Unakuta wewe unaweza ukataja ukashangaa unataja mpaka milioni huko.
Hapo milioni 1 na laki zake. Au jing'ombe kama ikiwezekana akipata jing'ombe pia itakuwa ishara. Jamani pambaneni. Mmeamua kuchukua jiko, jiko hilo mmepewa jiko hilo sola mchina. Alitoki moshi hilo, halina baya, jiko liko clear. Kwa hiyo kuweni makini na jiko lenu nililowakabidhi.
Wewe unachotaka ni mali yako.
Mimi ni hapa tu. Kwa sababu sisi bwana, mimba yangu kama mamangu alipatia nje ya nini ya benki. Na mimi ile leo nikaja nikamwambukiza Salama. Kwa hiyo ni sisi tunapatana na hela jamani mpaka tunaumwa. Hela. Tunapatana na hela kwa kweli.
Hela mnapenda. Sasa hii ya kutaja mali kitokea sasa hawana, labda umefika pale bwana wanataja hela, hela zenyewe hawana. Itakuwaje sasa?
Wanaweza wakawa hawana lakini hawawezi kukosa hata milioni. Yaani hamna hapo milioni wawe nayo.
Ina maana hiyo budget tunapanga hivyo kwamba wasikose milioni. Kwamba hiyo hela kazi yake kubwa ni nini hasa ambacho tutafanyia hizo hela ukishapewa?
Ile hela sio kwamba nataka ni ile hela sio kwamba nataka nichezee upatu. Salama kwa upande wetu tutamfanyia usiku wa vyombo. Apewe vizawadi zawadi yule. Akabebe vitu vyake ili aweze akaanze navyo maisha. Hawezi kulalia upukupuku aliozoea. Lazima tumuingizie kagodoro, kakitanda, mama yake mwenyewe nitajitutumua. Na pia ile hela itafanya jambo lile la watu washereheke, wale wanywe vinywaji, wanapokuja kuchukua jiko lao wale wale. Kwa hiyo hata kwenye kula ile hela inaweza kufanya bajeti ya kula tu. Lakini haitasaidia kununua chochote, na maana zawadi nitajipanga mwenyewe. Mama kama mama.
Kuna kihela kidogo hapo kitabaki angalau tumwagilie moyo.
Kwenye kumwagilia moyo hapo, hata kama ibaki isibaki, hadi pale kati ninapopanga bajeti lazima pale nichomoe kidogo niumwagilie. Sasa mimi bila kumwagilia moyo bwana naumwa.
Unajisikia raha kwa kiasi gani mwanao uko na hivyo ndo kama hivyo anaingia kwenye ndoa kasherehe kabisa kana.
Kiukweli nimefurahi sana na nimemshukuru Mwenyezi Mungu kumfungulia milango ya rehema mwanangu. Sasa na yeye anaenda kuishi maisha yake. Anaachana na usingo. Sababu mwanangu alikuwa ameingia kwenye usingo liali bado mdogo sana.
Kwa hiyo sasa hivi kidogo naona itakuwa ni afadhali. Kulikuwa na changamoto gani kipindi unamkuza Salama? Mama mkwe alianza kutumegea kabisa mapema tujue kabisa. Labda jamani mimi na Salama nimepitia hiki, nimepitia hiki, mpaka sasa hivi sasa kawa mama.
Changamoto kubwa ni za hawa watoto aliowazaa kwa baba tofauti tofauti. Alafu inafikia sehemu kwa sababu ili apate aende kazini watoto wale, inamaanisha changamoto ndio ile, lazima niachie watoto. Kwa hiyo nakuwa mimi nashindwa kujiachia, unikute kuna saa mmoja mgongoni, mmoja mkononi. Kwa kuna saa vitu vinanibana inashindikana.
Na yeye mwenyewe kipindi unamkuza, acha hii ya saizi ambayo kabisa kashakuwa mtu mzima mpaka amekuletea watoto. Kipindi kile akaja ugua nini zile kukimbia kimbia shule.
Kwenye kuugua na mambo ya shule alikuwa vizuri. Ila alikuwa na michezo sana ya kiume kiume, uchokozi uchokozi, mara kapanda juu ya mti, mara unaletewa kesi kapiga mwenzake kutokea juu ya mwembe mpaka chini kamrushia jiwe. Basi alikuwa na mambo fulani tu hivi kama ya kiume kiume. Yaani ekaeka utulivu zero, afu mbaya zaidi mtoto unayemlea mwenyewe bila baba yake ukapambana mwanzo mwisho. Kuna saa mpaka unatamani hadi ulie.
Sasa hivi anaenda kuingia kwenye ndoa mpya. Kule kuna mama mkwe, mama Latifa, alafu kuna wifi yake Latifa. Wale watu naona unawajua vizuri. Unamuoneaje? Umuonee huruma kidogo kwamba labda tunaweza kateseka.
Simuonei huruma kwa sababu yale ndo maisha, na bado nitaendelea kumuelewesha jinsi ya kwenda kuishi na watu wa design ile.
Lakini unahofia kidogo kwamba Latifa wifi anaweza kawa wifi mkorofi.
Hana ukorofi wa kupitiliza, ina maana mpaka wakwazane. Na kama hamna makwazo maisha yataendelea tu. Sababu hata Salama naye hatapenda kero. Kama lakini heshima inaendelea inashika mkondo wake, wala amani itaendelea.
Na mamake mkwe, mama ambaye wewe tuseme kwa muda wote mlikuwa mwelewana mpaka sasa bado hamjaelewana kivile, ni vile tu kwamba mmekutanishwa.
Yaani yule atakavyoenda kuishi naye, ndio maana kwamba bado naendelea kumpa mwanangu darasa. Yaani bado namuelewesha siku hadi siku. Kwa sababu kule anaenda kuishi na watu ambao hajawahi kuishi nao. Anaenda kuishi na watu ambao mazoea kukaa nao, kupiga nao story hana. Si unaelewa? Anaenda kuishi na mama wa tofauti. Akiwa ananielezea jambo lake mimi tofauti na atakavyomueleza yule. Kwangu anakuwa wazi sana sababu ni mama yake. Kule kidogo kuna uzito. Huwezi kumueleza wazi sana, wewe sio Latifa. Kwa hiyo kuna mengine atakuwa anaumia nayo nafsini. Atakuja tena kwa mama yake. Mama kuna moja mbili tatu, ananitafuta choko choko tena sasa hapo mimi nianze kupandisha. Kule tena muone mama yake mkorofi, mama yake nini. Kwa hiyo mimi pale kama mtu mzima kwanza nikishasikia atakayokuwa yanazidi viwango, nitajitahidi kuongea na yule mtu mzima mwenzangu. Vikishindana sasa ni bora arudi nyumbani, havina raha.
Sawa. Tukiangalia hapo hapo kwenye swala la mahari, kuna jambo mimi nitamani nijiulize sana. Ili swala la mahari likoje likoje? Kuna ulazima gani mahari mpaka ziwe hela hela sibi nini? Na naona kawaida sana watu mnapenda sana hela. Kwenye kuozesha pale mnatumia ndo njia yenyewe ya kupiga pale.
Sio tunapenda hela. Hapa duniani hamna mtu ambaye hapendi hela, kwanza moja. Pili, kwa huku Dar es Salaam labda niseme, mahali za mifugo sio rahisi kama mikoani. Sababu mfugo kama mfugo huku muupata ni bei yake iko juu. Kwa hiyo wanachofanya wale kuturahisishia kutokununua ile mifugo ndio unapoletewa hela.
Sawa, sasa inatokea mtu labda amepanga kiwango fulani hana, kakataa, labda kiwango chake unakuta mmepanga milioni anakuja kushia.
Na ile sio anakataa, anatakiwa aombe. Kimo hicho mama umetaja ni kikubwa, uwezo wangu hauendani nao, mimi nitagotea kwenye kiasi kadhaa. Lakini aseme ti sina, ina maana hana taka, hana haja ya mke huyo. Aseme sina mtoto wake. Ina maana anatakiwa aombe.
Lakini sasa unakuta kima anagotia mbali, unakuta kwenye milioni anakuja kugotia laki.
We huyo atakuwa ana uboni huyo. Na wala huyo wala alikuwa ana shida kwa atafuta sababu.
Atakuwa amefika mbali, labda ni uwezo wake, hatutegemei, kwa sababu kuna watu ambao wanatajiwa milioni 30, alafu mtu ametajiwa milioni 30 akasema nayo milioni 2, watu watamuelewa.
Hauwezi kumuelewa mtu wa design hiyo. Hata mimi eti nikwambie nimekupunguzia mpaka milioni, uje uniambie laki, we hiyo laki yako kapiga nao picha huko. Uone kama itazalisha italeta mke.
Sasa huwa inakuwaje? Inatokeaga kweli kwamba
Na kingine kabla sijasahau, najua hapa baba mkwe atakuwa ananisikiza kwa makini. Mke anahitaji matunzo. Sio ukafika huko ukamfanya mwanangu dekio. Sio ukafika ukamfanya mwanangu anagimba tofauti na alivyokuwa. Mambo hayo ndio siyataki hata kuyasikia. Mwanangu kakae naye kwa amani na hekima, maisha mengine yaendelee. Sio ukamweke mwanangu roho juu kana kula tambi, akikusikia tu wewe umeshushwa na pikipiki, yeye huku tena anajiua. Anakimbia. Ninunulie losheni, wewe la losheni tena unamwambia ukipaka baby care unapendeza. Ulivyompenda ulimkuta anapaka baby care. Kwa hiyo kuwa makini na hilo baba mkwe. Kitchen party inaanzia humu, tutakutana live kwenye shughuli.
okay, sasa hivi kuna mtu amewahi kukataliwa kuoa mke kwa sababu ya mahari, labda imetajwa ndogo mno mpaka mtu kweli anaacha kabisa,
Wapo. Mzazi anafikiria wewe nimemlisha yule ana miaka mingapi?
labda 20.
Umemhudumia kila kitu, mpaka mavazi. Unapokuja kumchukua wewe ukumkuta yuko ovyo ovyo, mpaka umempenda, maana ulimkuta ni mtu mmoja high quality. Na wewe ukazamia pale. Sasa iweje leo muone sio? Iweje leo umshushe viwango? Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Okay, maneno ya mwisho tunapomaliza hapa, labda unaweza kuwaambiaje wenyewe Salama, mume wake, familia yake mpya?
Kiukweli naanza na mwanangu, Mungu akakusaidia ukadumu kwenye ndoa yako, maisha yakawe yenye hekima na amani tele. Hata kwa mkwe wangu naye vivyo hivyo.
Na kingine Juma, usiwape nafasi sana wazazi wakakutawala kwenye akili yako. Wewe jua kabisa Mungu ni mwaminifu, atawasimamia kwenye maisha yenu ili mpate watoto, maisha mengine yaendelee.
Okay, ndivyo tunavyomaliza hivi na mamake na Salama. Kama tembelea channel yetu kwa mara ya kwanza, tafadhali subscribe leo kuweza kupata kila video tunakuwekea. Asante.